Moja kwa moja kutoka uwanja wa Majaliwa Stadium hapa Lindi, mechi ya kukata na shoka Namungo FC dhidi ya Mtibwa Sugar. Tayari ni msimu mpya wa 2022, msimu wa NBC Premium League ukiwa tayari umeanza, na hizi ndo mechi za ufunguzi, mechi za kwanza kabisa Agosti 15, 2022. Namungo FC anashuka dimbani dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini Ruvu Shooting anashuka dimbani dhidi ya Ihefu FC. Sasa mechi hizi ndizo zitakutupa mwangaza kwamba mechi zitakuwaje katika msimu mpya wa 2022 2023. Lakini awali ya yote, kabla hatujashuka dimbani, nikwambie tu mimi hapa ninakuletea matangazo ya moja kwa moja katika mechi ya Namungo FC dhidi ya Mtibwa Sugar. Hivyo ninachotakia kukifanya mpaka hivi sasa ni kusubscribe ili kuwa kwanza kupata update zetu pindi tunaporuka hewani kwenda kushuhudia mtanange huu wa kukata na shoka. Lakini pia unazozisikia tayari ni kelele za mashabiki wa timu zote mbili ambao tayari wameshaujaza uwanja wa Majaliwa kuja kushuhudia ni nini kitachoendelea katika mtanange huu, lakini pia zikiwa ni mechi za kwanza kabisa za msimu mpya wa ligi kuu ya NBC Premium League, huku kila mmoja akiwa na hamu ya kujua kwamba ni nini ambacho kimefanyika katika timu zao. Je, makocha wamesajili wachezaji wa aina gani? Lakini pia wakitamani kujua kwamba mwelekeo wa timu zao utakuwaje ikiwa tayari wanaanza msimu mpya wakiwa na nguvu mpya na ari mpya. Sasa kabla hatujaanza matangazo haya kuzishuhudia dakika 45 za mwanzo, nikwambie tu pembeni yangu ninao makocha wa timu zote mbili, kocha mkuu wa Namungo lakini pia kocha mkuu wa Mtibwa Sugar akiwa na mawili matatu ya kusema. Lakini pia nitakuletea list ile first 11 ya vikosi vya timu zote mbili kwamba ujue ni nani ameanza, ni nani amesajiliwa na ni nani ameachwa katika msimu huu wa NBC Premium League msimu wa 2022 2023. Huyu hapa pembeni yangu kocha mkuu wa Mtibwa Sugar Salum Mayanga ambaye ana mawili matatu ya kusema na wachezaji wa timu ya Mtibwa Sugar, lakini pia na mashabiki wa timu yake, huku akiwa anasema pia na benchi la ufundi, lakini akitoa mtazamo mzima wa ligi kuu jinsi itakavyokuwa, lakini pia dhidi ya mchezo wa leo. Kwako kocha mkuu Salum Mayanga alikuwa na haya ya kusema. Ni kweli mchezo huu unaonekana kuwa ni mchezo mgumu na ukiwa ni mchezo wa kwanza kabisa kwa timu yangu kwenda kuumana dhidi ya Namungo FC. Namungo ninawajua kwa kipindi kirefu, lakini pia tumepata mapumziko ya muda mrefu katika pre-season. Naamini mazoezi yamefanyika ya kutosha, lakini pia usajili umefanyika ya kutosha, hivyo hata sisi tumefanya usajili, lakini pia nimeleta kikosi changu tukiwa tumefanya mazoezi ya uhakika kabisa tukiwa na nia ya kushinda. Ninachokiona katika msimu mpya, ushindani utakuwa ni mkubwa sana, lakini pia nia na dhumuni la timu yetu ni kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea katika mchezo wa leo, lakini pia tunafanikiwa kufika mbali katika msimu mpya wa ligi kuu ya NBC Premium League tukiwa na malengo ya kushinda katika ligi hii. Lakini pia nimeleta wachezaji wapya ambao pia wataisaidia kikosi kuhakikisha kwamba tunafikia malengo, lakini pia tunafikia pale ambapo tumepanga na benchi la ufundi. Hivyo leo nina mechi dhidi ya Namungo. Ni mechi ambayo bado sijaitolea matokeo kutokana na kwamba ni msimu mpya, hatujajua wenzetu wamekujaje, lakini mimi nimejipanga na nimekuja na kikosi kamili kuhakikisha kwamba tunaibuka katika kidedea katika mchezo wa leo, tena kwa magoli mengi tu. Hivyo niwakaribishe sana mashabiki wa Mtibwa Sugar waje kuishangilia timu yao, lakini pia wakiwa na matumaini kabisa kwamba tunaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Hayo ndiyo yalikuwa mazungumzo ya kocha mkuu wa Mtibwa Sugar Salum Mayanga ambaye alikuwa na hayo mawili matatu ya kusema na mashabiki, lakini pia na kikosi chake. Huyu hapa mkono wa kushoto kocha mkuu wa Namungo FC ambaye amejigamba sana kuhakikisha kwamba leo hatoki mtu hapa katika uwanja wa Majaliwa Stadium. Kocha wa vipi, unaonaje mchezo wa leo dhidi ya Mtibwa Sugar? Na kocha alikuwa na haya ya kusema. Ni kweli mchezo unaonekana kuwa mgumu sana, Lakini pia mchezo ni mchezo mkubwa, hivyo nina matumaini sana na kikosi changu ambacho nimekileta uwanjani, lakini pia nina matumaini sana na viongozi wa timu ya Namungo FC ambao tayari wameikubali timu na wamepitisha wachezaji ambao tayari tuko nao katika benchi la ufundi. Hivyo vijana wamefanya mazoezi ya kutosha, lakini pia tumejipanga vizuri katika msimu mpya wa ligi kuu ya NBC Premium League 2022 2023, tukiwa tumefanya usajili, lakini pia tukiwa tumefanya mazoezi sio ya leo tu au ya kesho. Lengo letu likiwa ni kuhakikisha kwamba kila mtu tutakayekutana naye basi tunamfunga, tena tunamfunga haswa haswa, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba nasi tunaibuka kidedea katika msimu mpya huu wa NBC Premium League. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunashika namba moja na tunaongoza ligi tena mapema tu. Na tunachokifanya hivi sasa ni kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea kila mechi ambayo tutakayokutana nayo. Lengo letu likiwa ni kubeba kikombe katika msimu huu mpya wa NBC Premium League. Tumefanya usajili, lakini pia ninaona ligi itakuwa ni ligi ambayo ina ushindani mkubwa kutokana na vikosi vingine pia kufanya usajili mkubwa na mpana ambao unaimarisha viungo vyao. Lakini pia nimeshirikiana sana na benchi la ufundi na uongozi mzima wa Namungo FC kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu bora kwa wakati wote na timu ambayo ina mafanikio kwa wakati wote na timu ambayo itatufikisha mbali pale ambapo tayari tumeshapanga na tumeweka strategies za kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea katika msimu huu wa 2022 2023. Hivyo mashabiki wa timu ya Namungo wajiandae tu kupokea matokeo mazuri, lakini pia wajiandae na wakubaliane na kile ambacho tutakachokutana nacho. Naamini kwamba tutakuwa na wakati mzuri sana na kipindi hichi ambacho tuna wachezaji wazuri na wa kutosha na timu imekamilika. Hivyo niwaambie tu mashabiki kwamba wasio na wasiwasi na timu yao, bali waendelee kuisapoti na kuipa sapoti kubwa sana ili tuweze kufikia malengo katika msimu huu mpya. Basi hayo yalikuwa ni mazungumzo ya makocha wa timu zote mbili, lakini pia yalikuwa ni mazungumzo ya kocha mkuu wa Mtibwa Sugar na kocha mkuu wa Namungo FC, huku kila mmoja akijigamba kwa upande wake na akiwa na matumaini mazuri dhidi ya mchezo wa leo, lakini pia hata msimu mpya wa NBC Premium League. Sasa kabla hatujashuka dimbani kwenda kuzishuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza, labda tu nikusomee vile vikosi ambavyo ile line up ya vikosi vyote viwili, tukiwa na Mtibwa Sugar, lakini pia nikiwa nimeshikilia line up ya kikosi cha Namungo FC. Moja kwa moja nikiwa ninaanza na Mtibwa Sugar, atakuwepo Kado kama goalkeeper kama ilivyo kawaida, atakuwepo Franki, atakuwepo Sultan, atakuwepo Masai, atakuwepo Ame kama captain, lakini Nyagi atakuwepo, huku Kiziwa akiwepo, Ndemla, Manyanja, Kihimbwa, lakini pia na Ismail. Lakini kwa upande wa substitution kwa goalkeeper atakuwepo Nasri, atakuwepo Masenga, Kachwele, Kanda, Chota, atakuwepo Makanga, atakuwepo Hiliga, atakuwepo Nzi Garamasa, lakini pia na Dickson D. Hao ndio watakuwepo katika benchi la ufundi na sabu ya kikosi cha Mtibwa Sugar, huku kwa upande wa Namungo FC pia nikiwa nimeshikilia ile line hapo ya wachezaji 11, atakuwepo D Kisu, atakuwepo Haruna Shamte, atakuwepo E Charles, atakuwepo A Maliki, atakuwepo Franki Makingi, lakini atakuwepo JJ Masawe, atakuwepo H Manyanya, atakuwepo Tangalo, atakuwepo Molinga, atakuwepo Frank Lusajo, lakini pia na Kichuya. Hao ndio ile first 11 inayoanza kwa upande wa Namungo FC, nikiwa bado sijaona wachezaji wapya waliosajiliwa katika kikosi cha Namungo FC, huenda kawa wako katika substitution. Lakini pia katika upande wa substitution kwa kikosi cha Namungo namuona Kikoti, namuona Sabilo, namuona Makame, lakini pia na Janson. Hao ndio ile substitution katika upande wa Namungo FC. Basi moja kwa moja nikiwa ninamwona mwamuzi wa mechi hii akiwa tayari ameshaushikilia mpira na kipenga ameking'ata mdomoni kwenda kuzianza dakika 45 za mwanzo, lakini pia ninaona wachezaji wakiwa wanaingia uwanjani. Basi nami nikualike moja kwa moja ukawe nami mwanzo hadi mwisho wa dakika 90 hizi za mchezo wa Namungo FC dhidi ya Mtibwa Sugar, ili uende ukashuhudie na ukapate kujua ni nani atakuwepo atakayeibuka kidedea katika Mchezo wa leo, lakini pia ni nani atakayefeli katika mchezo wa leo, ikiwa ni mechi za kwanza kabisa za ufunguzi wa ligi kuu ya NBC Premium League. Hapo kesho pia tutakuwepo na mwendelezo wa mechi zingine, huku tukiwa tukishuhudia vikosi vingine vikiwa vinashuka uwanjani katika viwanja tofauti tofauti hapa Tanzania, na utapata kupata matokeo kwamba ni nani ameibuka kidedea na ni nani amefeli. Basi uwe nami mwanzo hadi mwisho tukiwa tunazishuhudia dakika 45 za mwanzo, lakini pia nitakuletea dakika 45 za kipindi cha pili ili upate kujua basi ni nani anaibuka kidedea katika mechi hizi za leo. Hii tayari ni raundi ya kwanza na kipenga kimeshalia, Namungo FC dhidi ya Mtibwa Sugar. Mechi nyingine itakayokujia hapo kesho nitakuletea moja kwa moja. Unachotakiwa kukifanya tu ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, kualika ndugu jamaa na marafiki wa ujiunga na familia ya Kulfi Online TV ili kupata matangazo ya moja kwa moja kupitia kituo chako bora cha matangazo cha Kulfi Online TV.